Naye niliongea kwake, sikuongea.
Kwa majina naitwa Nuru Okanga, kijana wa Kakamega.
Uliza, uliza huyu. Uliza.
Nani? Kamau. Ndio 2027 MCA. Mr. Speaker, mimi nataka niingie kwa mada direct. Na hii kitu lazima sisi wananchi tukue careful sana. Serikali imekuwa na mtindo ingine ya ujinga sana. Na hii serikali ya Ruto ndio tumeona wakipiga vipindi mingi kuliko maendeleo. Mr. Speaker, unapojua saa hii madaktari wako kwa mgomo, malecturer wako kwa mgomo, ati mtu atoke nyumbani kwake na mkuki na mshale State House, na CCTV ya State House zinafanya nini? Alafu aende ati anaambia mtu pale, askari, nataka kuona mtu hapo ndani. Wanamwambia unaona nani? Anasema ati kama umenizuia wacha nirudi. Anarudi anajificha. Magari zinatoka huko za msafara, anakuja
Na unaona
na mshale. Akaona yule mtu alikuwa anaendea hajamuona, wacha nipige huyu amenizuia. Nda Mr. Speaker, pale mimi sijui.
alikuwa anaendea nani?
Mr. Speaker, yule ni mwanajeshi ambaye aliuliwa, mwanajeshi ambaye amekula mazoezi ndio kwa point kulinda State House, unakuanga qualified na wanakuanga wamejua kitu yoyote ikitokea uko tayari kukabiliana nayo. Mtu ako na mkuki, askari bunduki, ati mkuki imeua mtu wa bunduki, alafu watu wamemshika wamemweka custody. Hiyo ni uongo. Wanataka tusahau mambo ya mgomo ya madaktari, wanataka tusahau mambo ya malecturer. It is the must Ruto ufanye venye madaktari wanataka. Hiyo PR yako unacheza kwa watu wabaya. Pale ule jamaa angekuwa kichungu, Mr. Speaker. Kama State House ndio vijana waling'ondwa marisasi wengi.
Parliament.
Parliament. Mtu Makadara hapa, jaji amepigwa risasi. Mwenye alimpiga hakutoka, alipigwa hapo hapo. Mr. William Samoei Ruto, wacha kuwa joka mkubwa. You are a joker. In this country, you are a big joker, Mr. Ruto. Lazima ukuwe na serious na maisha ya Wakenya. Sasa hivi wamama wanakufa. Vijana wamelipa school fees, university wamegoma. Wewe unaendelea kutuma Kindiki kule Siaya kwenda kusema huko fire si fire. And Mr. Speaker, mimi nataka niombe Rigathi Gachagua asikuwa anajibishana na Kindiki, awachie Kindiki wa mama wenzake. Mwanaume lazima kuwe na sauti. Sasa wewe ukisema mbwekse si mbwekse, hiyo ni nini? Watu wamegoma, hiyo pesa yenye serikali wanasanya, siwasanyi walipe madaktari, siwasanyi walipe malecturer. Ruto ako na maana, ana maana na maisha yetu. But mimi nataka niambie nyinyi watu wa one term, tunawaombea sana mukae. Watu wa two term, tunawaombea ili 2027 tunapokuja kuapisha Kalonzo hapa Jacaranda mkue, kwa sababu Mr. Speaker, sio Kalonzo anatoa Ruto kwa kiti, ni Wakenya wanatoa Ruto kwa kiti. Kura ndio inaamua. Hata akuwe Matiang'i, akuwe Natembeya, akuwe Kalonzo, wote si wako upinzani, wataelewana. Baba atakuwa tu mwanafunzi. Nani? Jana ulikuwa na hiyo t-shirt, tena uko nayo. Mr. Speaker, nikimalizia nataka niombe Mr. Speaker.
Order, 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 order. Order, order. Aombe order, order, order. Order, order, order.
Ameitafuta mwenyewe. Ameipata.
Mr. Speaker, nikimalizia kwa heshima kubwa, nitaomba niongelee hapa mambo ya Uganda, Mr. Speaker, hata kama yuko kwa mada. Afrika wamekuwa aje wajinga? Hao watu wa Uganda mnakuwa aje wajinga? Mnatokea kuona sanamu ya Museveni. Ati Museveni ameweka sanamu kwa baiskeli na ako kwa nyumba yake na remote. Sanamu inafanya hivi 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 hivi. Na Waganda pia wametoka kwa nyumba kama watu wajinga, wameenda kuona sanamu. Sanamu inafanya hivi mkono, ina kampeni.
Ina campaign.
Nyinyi Waganda ni watu wajinga namna gani? Peeni Bobi Wine kura. Kama Mr. Speaker, Museveni asimamishi. Museveni kukuni anakunia kwa pipe, hawezi sukuma choo, wamemweka pipe kwa tumbo ndiye anakunia nayo.
Useme nafanya nini?
Amezeeka na amekatalia uongozi. Mr. Speaker, tunasema mimi kama NURU OKANGA, Bobi Wine amenialika Uganda. Nikifika nyumbani tarehe 5 naenda Uganda direct, naenda kukabiliana one time way.
Wewe.
Sawa. Mr. Speaker, Bobi Wine, ngoja nimalizie hii. Nimeongea na Bobi Wine leo saa 8. Nimeongea na Bobi Wine na ameniambia tarehe 5 atakuwa na mkutano kubwa pale Mbale. Angeomba niingie Uganda kwa sababu atakuwa ameniprotect kama mbunge wa Uganda. So mimi tarehe 5, Museveni, jua ya kwamba nakuja kususumuana na wewe na uwezi nishinda hata kwa mangumi wa Museveni, tanyonga wewe kumpavu wewe kwa manina zako.
Na ile niliongea kwake sikuongea.
Kwa majina naitwa NURU OKANGA, kijana wa Kakamega, nani Kamau ndio 2027 MCA.
Uliza huyu. Uliza.
Mr. Speaker, mimi nataka niingie kwa mada direct. Na hii kitu lazima sisi wananchi tukue careful sana. Serikali imekuwa na mtindo ingine ya ujinga sana. Na hii serikali ya Ruto ndio tumeona wakipiga vipindi mingi kuliko maendeleo. Mr. Speaker, unapojua saa hii madaktari wako kwa mgomo, malecturer wako kwa mgomo, ati mtu atoke nyumbani kwake na mkuki na mshale State House, na CCTV za State House zinafanya nini? Alafu aende ati anaambia mtu pale, askari, nataka kuona mtu hapo ndani. Wanamwambia unaona nani? Anasema ati kama umenizuia wacha nirudi. Anarudi anajificha. Magari zinatoka huko za msafara, anakuja
Na unaona?
na mshale. Akaona yule mtu alikuwa anaendea hajamuona, wacha nipige huyu amenizuia. Nda Mr. Speaker, pale mimi sijui.
Alikuwa anaendea nani?
Mr. Speaker, yule ni mwanajeshi ambaye aliuliwa, mwanajeshi ambaye amekula mazoezi ndio kwa point kulinda State House, unakuanga qualified na wanakuanga wamejua kitu yoyote ikitokea uko tayari kukabiliana nayo. Mtu ako na mkuki, askari bunduki, ati mkuki imeua mtu wa bunduki, alafu watu wamemshika wamemweka custody. Hiyo ni uongo. Wanataka tusahau mambo ya mgomo ya madaktari, wanataka tusahau mambo ya malecturer. It is the must Ruto ufanye venye madaktari wanataka. Hiyo PR yako unacheza, unacheza kwa watu wabaya. Pale ule jamaa angekuwa kichungu, Mr. Speaker. Kama State House ndio vijana waling'ondwa marisasi wengi.
Parliament.
Parliament.
Makadara.
Mtu Makadara hapa, jaji amepigwa risasi. Mwenye alimpiga hakutoka, alipigwa hapo hapo. Mr. William Samoei Ruto, wacha kuwa joka mkubwa. You are a joker. In this country, you are a big joker, Mr. Ruto.
Lazima ukuwe na serious na maisha ya Wakenya. Sasa hivi wamama wanakufa, vijana wamelipa school fees, university wamegoma. Wewe unaendelea kutuma Kindiki kule Siaya kwenda kusema huko fire si fire. And Mr. Speaker, mimi nataka niombe Rigathi Gachagua asikuwa anajibishana na Kindiki, awachie Kindiki wa mama wenzake.
Kabisa.
Mwanaume lazima kuwe na sauti. Sasa wewe ukisema mbweksa si mbweksa, hiyo ni nini? Watu wamegoma, hiyo pesa yenye serikali wanasanya, siwasanyi walipe madaktari, siwasanyi walipe malecturer. Ruto ako na maana, ana maana na maisha yetu. But mimi nataka niambie nyinyi watu wa one term, tunawaombea sana mukae. Watu wa two term tunawaombea ili 2027 tunapokuja kuapisha Kalonzo hapa Jacaranda mkue, kwa sababu Mr. Speaker, sio Kalonzo anatoa Ruto kwa kiti, ni Wakenya wanatoa Ruto kwa kiti. Kura ndio inaamua. Hata akuwe Matiang'i, akuwe Natembeya, akuwe Kalonzo, wote si wako upinzani, wataelewana. Baba atakuwa tu mwanafunzi. Nani? Jana ulikuwa na hiyo t-shirt, tena uko nayo. Na wewe ni mtu wa Twitter. Mr. Speaker, nikimalizia nataka niombe Mr. Speaker.
Oda, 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 oda. Oda, oda. Aumeitafuta mwenyewe. Oda, oda, oda. Oda, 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 oda. Ameitafuta mwenyewe. Ameipata.
Mr. Speaker, nikimalizia kwa heshima kubwa, nitaomba niongelee hapa mambo ya Uganda, Mr. Speaker, hata kama yuko kwa mada. Afrika wamekuwa aje wajinga? Hao watu wa Uganda mnakuwa aje wajinga? Mnatokea kuona sanamu ya Museveni. Ati Museveni ameweka sanamu kwa baiskeli na ako kwa nyumba yake na remote. Sanamu inafanya hivi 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 hivi. Na Waganda pia wametoka kwa nyumba kama watu wajinga, wameenda kuona sanamu. Sanamu inafanya hivi mkono, ina kampeni.
Ina campaign.
Nyinyi Waganda ni watu wajinga namna gani? Peeni Bobi Wine kura. Kama Mr. Speaker, Museveni asimamishi, Museveni kukuni anakunia kwa pipe.
Useme nafanya nini?
Hawezi sukuma choo. Wamemweka pipe kwa tumbo ndiye anakunia nayo. Amezeeka na amekatalia uongozi. Mr. Speaker, tunasema mimi kama Nuru Okanga, Bobi Wine amenialika Uganda. Nikifika nyumbani tarehe 5 naenda Uganda direct. Naenda kukabiliana one time way. Sawa. Mr. Speaker, Bobi Wine. Ngoja nimalizie hii. Nimeongea na Bobi Wine leo. Leo saa 8. Nimeongea na Bobi Wine na ameniambia tarehe 5 atakuwa na mkutano kubwa pale mbali. Angeomba niingie Uganda kwa sababu atakuwa ameniprotect kama mbunge wa Uganda. So mimi tarehe 5 Museveni, jua ya kwamba nakuja kususumuana na wewe na uwezi nishinda. Hata kwa mangumu wa Museveni tanyonga wewe kumpavu wewe na manina zako.